Barabara kabisa. Hujambo na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ahmed Darwish. Rais wa Marekani Barack Obama ametoa wito kwa viongozi barani Afrika kukomesha ufisadi. Akihutubia kikao cha viongozi kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, Obama amesema kwamba viongozi barani wanafaa vile vile kuzingatia kanuni za demokrasia, akisema kwamba ndio njia ya pekee ya kuweza kustawisha jamii kwa ujumla.
Economic potential more than ending the cancer of corruption. And you are right that it is not just a problem of Africa, it is a problem of those who do business with Africa. It is not unique to Africa. Corruption exists all over the world, including in the United States. But here in Africa, corruption drains billions of dollars from economies that can't afford to lose billions of dollars. That's money that could be used to create jobs and build hospitals and schools. And when someone has to pay a bribe just to start a business or go to school or get an official to do the job they're supposed to be doing anyway, that's not the African way. It undermines the dignity of the people you represent. Only Africans can end corruption in their countries. As African governments commit to take action, the United States will work with you to combat illicit financing and promote good governance and transparency and rule of law. And we already have strong laws in place that say to U.S. companies, you can't engage in bribery to try to get business, which not all countries have. And we actually enforce it and police it. And let me add that criminal networks are both fueling corruption and threatening Africa's precious wildlife, and with it the tourism that many African economies count on. So America also stands with you in the fight against wildlife trafficking. That's something that has to be addressed. But ultimately, the most powerful antidote to the old ways of doing things is this new generation of African youth. History shows that the nations that do best are the ones that invest in the education of their people. You see, in this information age, jobs
Naam, alikuwa ni hotuba Rais Barack Hussein Obama aliyetoa katika makao makuu ya Umoja wa Afrika kule nchini Ethiopia katika jiji la Addis Ababa. Kando na hayo, tukirudia hapa nchini kwamba mwenyekiti wa Tume ya Jinsia na Usawa Winfred Lichuma ametoa mwito kwa katibu katika Bunge la Taifa pamoja na kiongozi walio wengi kwenye bunge hilo kuharakisha juhudi za kuchapisha mswada unaolenga kuzuia kuchaguliwa kwa zaidi ya theluthi mbili ya watu wa jinsia moja kwenye nyadhifa za uongozi humu nchini. Mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai tayari amependekeza sheria za uchaguzi pamoja na zile za vyama vya kisiasa zirekebishwe kabla ya tarehe 27 mwezi ujao ili kukidhi matakwa ya kikatiba kuhusu usawa wa jinsia.
The Office of the Attorney General did clear the Constitutional Amendment Bill 2015 2 weeks ago. I am further advised that Honorable Duale last week did sign the bill and forwarded it to the legal department of the National Assembly. So it does two things. It promotes political parties and women are encouraged to vie and be elected in. But it then provides a fallback position just in case we are not able to get enough numbers to get a representation at a third in either of the houses. And in any case, it worked in the county assemblies, and we think it is simple, it is direct, and we can improve on it as we go along. The last thing the bill proposes is to make the special seats or the affirmative action seats competitive through Article 90, so that even the women who get to be nominated by political parties must have gone through some form of competition, they must have been challenged, they must have reached a point where they have tried it out, shown the interest. It also does introduce that members who get elected on the special seats or affirmative action seats cannot continuously enjoy that privilege.
That they can only do it in two election cycles. So if you are being nominated or being elected for the special seats as we are now promoting, you cannot enjoy more than twice.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha JAP katika kaunti ya Nyeri wanataka wabunge wa Nyeri kulegeza kamba kuhusu matakwa yao ya kumtaka Aden Duale kuondolewa kama kiongozi walio wengi bungeni. Wabunge wa Nyeri wakiongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega wamemshutumu Duale kwa kutotoa orodha ya washukiwa wa kigaidi kama alivyokuwa ameahidi hapo awali baada ya shambulizi la chuo kikuu cha Garissa. Kanini Kega alitarajiwa kuwasilisha hoja bungeni ya kutokuwa na imani na Duale kama kiongozi wa wengi bungeni. Naam, kwa sasa basi nakupeleka moja kwa moja katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi ambapo kumeandaliwa tamasha maalum ya kumkumbuka na vile vile kusherehekea maisha ya mwanasarakasi mkongwe humu nchini, naye si mwingine isipokuwa ni mzee Ojwang Hatari. Itakumbuka kwamba mzee Ojwang Hatari alifariki juma lililopita, hali ambayo iliweza kuzua hali ya hatihati miongoni mwa wasanii wengi wakifadhaishwa na jinsi maisha yake yalivyokuwa, ikizingatiwa kwamba alikuwa na jina kubwa, lakini alifariki katika maisha ya uchochole. Kwa mengi basi nakupeleka kwa mwanahabari mwenza Francis Mtalaki atueleze ni mambo gani yanayofanyika kule katika uwanja wa Nyayo. Kwako Mtalaki. Mtalaki, nafasi ni yako.
Naam, asante sana Ahmed Darwesh. Tupo hapa katika uwanja wa Nyayo ambapo shughuli ya kusherehekea maisha ya mwenda zake Benson Wanjau ama ukipenda mzee Ojwang Hatari ndio sasa mkoko unalika maua, na shughuli hii basi imeandaliwa na baadhi ya wasanii na vile vile wale waigizaji ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kabla ya mwenda zake basi kuweza kuaga dunia. Na kwa sasa basi nipo naye Mama Kayai ambaye ataenda kutueleza mengi kuhusiana na shughuli hii ya leo. Labda Mama Kayai, unaweza kutueleza kwamba mlipokuwa basi mkiigiza mchezo wa kuweza kuigiza, ni nini hasa ambayo unaweza kumkumbuka nacho mzee Ojwang hasa wakati ambapo mlikuwa mnacheza michezo ya kuigiza?
Okay, mambo yale naweza mkumbuka nayo ni mengi mengi tu sana, lakini ile kidogo naweza mkumbuka nayo ni kwa kuwa mzee Ojwang alikuwa anakaa wakati mwingine akikaa tu anakwambia, "Mama Kai, mimi niko na shida." Naumza shida gani? Nataka unisaidie kulia ama kucheka. Hiyo tu. Tukifanya hiyo tukicheka, tukifanya nini, hiyo story inaishia hapo. Hiyo ndio namkumbuka nayo. Na pia Ojwang alikuwa kama ndugu yangu, rafiki yangu, kila kitu. Tulikuwa tumekaa pamoja mpaka tukazoeana kama mandugu.
Kwenye ulingo wa uigizaji labda ni mchango upi ambao labda kwa upande wako na wale waigizaji wengine ambao bado ndio wanajaribu kufika katika ulingo huu, ni nini hasa labda mchango wake ambao ataweza kuachia, ambao ataweza kuachia baadhi ya waigizaji?
Mzee Ojwang ameachia waigizaji mambo mengi sana. Maanake kuna hii mlango ya kufungua hewani, konywe kodo konye, hiyo ni Ojwang alianzisha na ameachia waigizaji. Amewaachia mambo mengi, yani hiyo watamkumbuka kwa hayo mambo yote aliyowaachia.
Kumbukumbu ya mwisho ambayo labda wewe itasalia moyoni mwako labda kuhusiana yeye.
Mi kumbukumbu ya mwisho ile itabakia rohoni mwangu kumkumbuka ni hiyo Friday tuliongea naye mara ya mwisho, akiniulizia habari kama anaweza kuongea na Rais Uhuru ama Rais Moi. Hiyo ndio bado itabakia kama kumbukumbu yangu, manake aliaga kabla hajakutana na hao watu.
Naam, asante sana basi. Naam, amekuwa ni Mama Kayai ambaye amekuwa wakifanya naye mengi kuhusiana na ulingo huu wa uigizaji. Na sasa basi, ili kupata ratiba kamili, nipo naye Lucy ambaye wamekuwa wakishughulika na mambo haya yote ya kuweza kumsafirisha mzee Ojwang. Ataweza kutueleza mengi kuhusiana hapo kesho kunani. Tueleze mengi kuhusu kesho kuna nini na nini.
Kesho ni siku ya kumpumzisha mzee. Kwa hivyo tutaanzia Umashi asubuhi by saa 1 tutakuwa tuko Umashi. Msafara utatoka hapo Umashi baada ya kupokea mwili, tutauleta mpaka hapa Nyayo Stadium. Nyayo Stadium ndio kutakuwa na maombi yake, na pia kama kuna watu wanataka kuview na masomo yote kama ni tributes, obituaries, nini, yani kusema kweli eulogy nini, kila kitu tutafanyia hapa. Tukifika kule Lang'ata ni mazishi tu, hatuna mambo mengine mengi. Tumalize kuzika, watu wapewe vote of thanks, kila mtu ende zake.
Asante sana. Basi hiyo ni baadhi tu ya ratiba ambayo ziko hapo kesho, lakini kwa kumalizia tu basi, sisi wana KTN tupo hapa kuanzia sasa na hasa mwendo wa saa 2 hadi saa 2:30 tutakuwa tunamsherehekea zaidi mwigizaji huyu Mzee Ojwang. Kwako Ahmed Darwesh.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Mtazamaji, nakumbusha tu kwamba kuanzia mwendo wa saa 2 usiku hadi mwendo wa saa 2:30 kutakuwa na tamasha maalum ambayo litaandaliwa katika heshima ya mwenda zake Benson Wanjau au Mzee Ojwang. Kumbuka ni mwendo wa saa 2 hadi saa 2:30 ambapo mwanahabari mwenza Betty Kyallo atakuwa akituongoza katika tamasha hilo, na vile vile waigizaji kadha wa kadha watakuwa wakikumbuka maisha ya Mzee Ojwang Hatari. Matangazo hayo basi yatakujia moja kwa moja kutoka kwangu. Basi nahitimisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa, lakini bado kuna mengi zaidi katika kituo chetu cha pili cha KTN News ambapo mwenzangu Mary Kilobi ana taarifa nyinginezo. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na kusihi usiende mbali.